Simenti na nondo.
Alafu nyie mmeagiza mzigo wa simu.
Alafu sisi tumeagiza mzigo wa simu.
Yeah.
Alitoka hapa kaenda Dar es Salaam, kufika alivyowapa taarifa, nimefika hapa Dar es Salaam ofisi, mnielekeze vizuri mliko nielekeza, nimekuta kuna wanauza vifaa vya ujenzi. Walizima simu kuanzia hiyo siku, ukipiga simu hawapatikani, ukipiga simu namba haipo, hela ikawa imeondoka kiasi hicho. Anarudi ananipigia simu anasema tumetapeliwa. Mimi nilihisi kuzimia, tumetapeliwa huku hela zote zimeisha, tumebaki hatuna kitu.
Ulikuwa ni mzigo wa shilingi ngapi?
Ulikuwa ni mzigo wa milioni 18. Basi ile hela ikawa imeondoka, akarudi. Sasa wakati ule ile hela imeondoka, niliumia sana na nililia sana, nikaanza kujuta kwa nini niliondoka nyumbani kwenda kuangalia kilichokuwa kinamuliza mtoto. Nikakaa pale, wakati amesharudi nikawa naona bora nife, maana hapo nawaza ina maana yale maisha ya nyuma nimeyarudia, taishije hapo kulingana na hela ilivyokuwepo na kazi tulikuwa tumeshaipotezea, kwamba kwa vile hela ipo, mtu nawazaga kazi kama huna hela. Ukiwa na hela huwezi kuwaza ajira.
Hapana.
Tukaendelea pale tukaishi pale. Sasa ndo amesharudi sasa, kaja rafiki yake akajiinua, akaja akamwambia umetapeliwa kivipi? Akamwelezea, akamwambia tulia, mimi nina mganga wangu anaweza atarudisha pesa yote kama ilivyo.
Okay.
Hapo sasa ndo akawa amerudisha uchungu mara mia. Yule baba alitoka huko anakoishi mipango, alikuja na gari lake zuri la Vafo. Kweli alivyokuwa anaviongea tuliona kama vile atamsaidia.
Yeah.
Lakini mimi nikamwambia mzee wangu, hamna mganga anayeweza kumfufua aliyekufa. Hii hela mimi naihesabia kama mfu. Kweli mganga ataweza kurudisha hela? Akasema hela inawezekana kurudi. Sasa mfu na hela ni vitu viwili tofauti. Atatupa dawa, tutaweka kwenye zile laini zilizofanya miamala, hela itarudi.
Okay.
Yule mganga naye akatupiga mshale. Naye alikula hela zingine zetu, zingine za kukopa.
Okay.
Ina maana tukawa tumerudishia tena mzigo kwenye mzigo. Mganga alikula hela ambayo ilikuwa haikupungua milioni 1 kama na laki 6.
Yeah.
Ina maana akakomba zilizokuwepo zimebaki na mengine madeni ya watu juu akawa amechukua, tumebaki hapo tulivyo. Siku moja nikawa nipo dukani nikamwambia baba bora tufe. Nikasema sasa kaeni kwenye pikipiki turudi nyumbani. Lakini akina kaniambia wakikaa kwenye pikipiki wote nitakutana na gari lolote lile nitaligonga. Nikiligonga bora tufanyeje? Tufe.
Okay.
Mimi niliwaza moyoni, lakini wao sikuwaambia. Nikachukua mtoto wangu mdogo nikamkalisha mbele. Nikamwambia baba panda. Nikamwambia una mawazo usituendeshe, usije ukatuangusha. Akasema sawa, akapanda na wanangu wawili wa kiume wakapanda nyuma yake. Niliwasha pikipiki, watu nikokuwa napita wanapiga kelele, oh nyie watu mnaendeshaje pikipiki? Lakini mimi naomba Mungu tu nikutane biskeli au gari lolote la mchanga niligonge. Lakini niliendesha pikipiki sikukutana hata chura.
Okay.
Tuliondoka mpaka breki ya nyumbani tulivyofika. Nikasema hivi kweli mpakani ni tumetoka dukani mpaka hapa hatujakutana lori. Mimi lori nilikuwa napanga tufe wote. Lakini tumefika. Tukashuka tukaingia ndani, nilivyomsimulia akaanza kulia. Umepanga kutuua. Nikamwambia bora mimi nimeona tufe kwa sababu tumefikia maisha ambayo sio.
Yeah.
Kiukweli tuliendelea kuishi kwa kuhangaika hivyo. Maisha yakawa magumu, lakini roho inaniambia hivi, wewe si uliahidi vitu vyote ulivyoviahidi toka msichana mpaka sasa hivi hujakamilisha kitu. Nikasema sasa Mungu ukinikumbuka tena sitokusahau. Bado maisha yakaendelea kuwa magumu.
Yeah.
Nakumbuka nilifikia hatua mimi nimekaa nyumbani mwaka mzima. Maisha yakiwa magumu hata watu wanakaa mbali na wewe.
Okay.
Nilikuwa sijawahi ona mtu hata anakuja kusema hodi familia hii mbona muonekani kanisani. Tulikaa pale nyumbani karibia kama kipindi cha mwaka mzima twendi kuabudu. Nakumbuka kipindi kilifika nikawa sasa nampigia simu Mama Nice ambaye ni muumini wa kanisa hili. Siku hiyo nikampigia akaniuliza, wewe mbona siku hizi sikuoni? Nikamwambia mimi nipo nyumbani. Nilikuwaga naogopa watu. Nikitoka nje nahisi kama vile watu wote wananiona.
Okay.
Na narudi ndani. Yaani nikavalishwa kama kitu cha kuogopa watu. Yule Mama Nice kila nikipiga simu ananiambia mimi nipo na mchungaji wangu. Kila nikipiga simu mimi nipo na mchungaji wangu. Nikamwambia wewe mama, wewe una bahati. Unaishi na mchungaji. Yaani mchungaji ina maana naishi kwako. Kaniambia hapana, nakuja kutujulia hali na kutusalimia.
Nikamwambia mimi huu mwaka natamani na mimi kama ningepata mchungaji akaja kunisalimia. Kiukweli akacheka akasema, sasa kwani we ilikuwaje? Nikaanza kumhadisia sasa, nikafunguka kumpa historia ya maisha. Akasema we dada wewe, alikuwa hivyo hata uniambii. Nikamwambia mimi kinywa changu kichungu kwa maneno, naona kila anayemwambia shida yangu kwa vile atanicheka. Nadhani muujiza wangu ulikuwa umefungiwa hapo hiyo siku. Hiyo siku tukaongea, nikamwambia nipe huyo mchungaji nimsalimie. Kiukweli mchungaji ananipa, nikamkuta ni Epafra mchungaji wetu Kaberege. Nikaongea naye nikamwambia, mchungaji, kwa nini kwangu huji?
Okay.
Alinijibu, kwako siji, nitakuja. Neno lingine liloongezeka ni siri yangu. Haya basi, alivyoniambia vile nikasema haya mchungaji, lakini nami natamani kama ungekuja kwangu ukanitembelea. Akasema ngoja nijipange nitakuja.
Okay.
Tukakaa sasa siku ambayo Mungu alijua mwenyewe atafanyaje. Hiyo wiki nikasema ngoja niende pale kanisani kutembea. Nikaja, nilivyokuja nikasali, nikaondoka. Wakati naondoka mahali hapa, nafika pale njiani nakutana mtu. Ananiambia unaenda kuabudu wapi? Nikamwambia nimetoka kanisani pale kwa mchungaji. Wapi? Nikamwambia sehemu fulani. Sasa pale umepotea. Pale hawakemei dhambi bwana. Nikamwambia hawakemei dhambi kivipi? Hawakemei dhambi. Nikamwambia wewe. Akaniambia fulani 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 unawajua? Nikamwambia nawajua. Unajua wanapofanya wanafanyeje? 1 2 3. Nikamwambia lakini kumbuka, katika safari ya watu wengi soko mtu hawakosi. Sio wote wamuitao Bwana Bwana kwamba watarisi ufalme wa mbinguni.
Yeah.
Pengine hawa ambao hawataurisi ndio unawajua. Ila watakao urisi na mimi nitakuwemo katikati yao.
Yeah.
Akaniambia shauri yako, mimi ngoja nikuache. Ondoka. Tulivyoachana na yule pale wiki iliyofuata mchungaji tukaona, nikuja kumsalimia. Nikaanza kumhadisia formula ya maisha yangu. Akaniambia na biashara ulifunga? Nikamwambia nilifunga. Alafu mchungaji, nikipita hata ile maeneo naogopa. Yaani naogopa hata kupaangalia. Akaniambia hilo ni pepo. Lazima nikuombee utarudi. Na kuanzia leo nenda ufungue. Palivyofungua hivyo hivyo Mungu ataweka muujiza.
Okay.
Nikasema mchungaji, niende kufungua duka hamna kitu. Yaani niliokota hadi 100 zilizokuwa zinadondoka chini ya mashelfu zote nisafagia nishaokota zile. Akaniambia lakini wewe naye kujua. Nikamwambia ndio mimi. Akaniambia sasa sikia, mimi nitakupa kiasi hiyo. Nitakupa kiasi fulani. Kiasi fulani chenyewe na muda mrefu sijakishika.
Okay.
Wewe ukafungue ile biashara. Nikamwambia lakini mchungaji, mume wangu kuna sema amepata kazi, lakini na yenyewe ndio hivyo, yani kamshahara akikizi mahitaji ni kadogo. Akasema usiogope, mimi nakupa kianzio uende ufungue duka. Niliporudi nikaondoka na kengele rohoni.
Okay.
We, mchungaji mwenyewe alikupaga kadi ya harusi ukuchangi.
Leo hii anakupa mtaji.
Leo hii anakupa mtaji. Nikasema huyu mchungaji wa mahali hapa ni mchungaji wa aina gani ambaye hakumbuki makosa ya watu.
Yeah.
Nikaondoka nikampigia simu mzee, nikamwambia I say. Lakini wakati ule mume wangu tunaendelea kuishi, ananiambia tukifanukisha tukavuka itatakiwa tukatafute dhehebu mbali, tukaabudu huko mjini, maana naona kama vile nitakapoabudu mazingira ya nitakuwa sijisikii vizuri kulingana na changamoto nilizozipitia.
Okay.
Kiukweli na mimi nikasema ni kweli, mahali hapa nilikuwa sipawazi. Sasa tukafika ile hatua mchungaji aliponiambia nitakupa hicho kiasi cha kuanzia duka uende ukafungue utoke ndani. Nilivyompigia simu akasema amekwambia amekuenjoy. Nikamwambia hapana, sijamuomba baba, ameniambia mwenyewe kwa mdomo wake kwamba toka ndani, jiandae, nenda kafungue, nitakupa kiasi fulani uanzie, lakini utoke ndani. Nikamwambia mchungaji, na pikipiki unajua siendeshi siku hizi, yaani hata mafuta kununua sina. Akaniambia usiogope, hayo ni ya kawaida, utarudishiwa mara 100. Kiukweli mimi niliondoka nasema wenda Mungu anaweza kunikumbuka. Nimeenda nimekaa nyumbani, nikaja nikaenda kufanya usafi kama alivyonielezea. Nikafanya usafi nikamaliza, siku hiyo akaja akaangalia kama mchungaji, unaona siku hiyo alikuta nina wamama kama watatu wananiuliza vitu vya dukani ambavyo sina. Akaniambia sasa tunaona wateja wanaanza kurudi, wewe chukua hichi kiasi, nunua vitu weka, Mungu anaanza kufungua muujiza wako. Kile kiasi alichonipa ni siri yangu, nikaenda nikanunua vitu ambavyo vya kutosha, nikanunua nikaanza kuuza.
Nikaenda ukaa, nilipompigia simu mzee akaniambia na mimi Jumapili nakuja kuabudu. Kama huyu mchungaji amesahau na makosa yako uliyomfanyia tena amekusaidia hivi, nitakuja na mimi Jumapili ijayo kuabudu. Nikamwambia sawa. Tukakaa. Sasa hiyo siku nikawa nipo, nilikuwa nimesafiri, yani nimeenda mwendo mrefu sana. Nimeenda kutoka kama hapa kuzidi kama bro, kama niseme kama nilikuwa nakaribia kama info, ndio nilikuwa mazingira hayo umbali. Nikakaa pale nikaona simu inaita, kupokea nikasikia ni mchungaji. Nilikuwa nimekuja kusalimia Mama Karen, uko wapi? Nikaangalia nikimwambia umbali nilionao nitakuta ameniacha. Nikamwambia mchungaji, niko mazingira haya haya, nakuja nivumilie dakika 5. Niko kwa nimeenda, nilikuwa nimeitwa na rafiki yangu anipe kuku. Kuku akanipa kuku, akata namkimbiza mimi nimeanza kukimbia narudi. Ananiuliza kipi kimekukuta? Nikamwambia mchungaji ameniambia yuko nyumbani na nimemdanganya niko mazingira ya karibu. Lengo langu nataka nifike nimpe historia yangu angalau ajue kinachonisumbua.
Sawa sawa.
Kiukweli nilikimbia, nilitumia kama mwendo kama nilikimbia kama karibia kama nusu saa. Mchungaji akinipigia sikuoni, naomba nakaribia mchungaji. Mwisho wa siku nakimbia, akinipigia, mbona sikii una hema? Mchungaji niko nakimbia na wahi. Alikuwepo na dereva wake aliyekuwa amemleta, akamwambia hebu msaidie kumfuata. Wakati yule ananifuata akawa na mimi nimekaribia maeneo ya nyumbani. Sasa akanikutana mimi nakimbia, akasema wewe ndo nakufuata. Nikasema ah, nani kakutuma unifate? Mchungaji. Niliposikia neno mchungaji nikapumua. Nimemwahi mchungaji. Nikapanda boda akanifikisha nyumbani. Nilipofika pale nyumbani sikumwambia kuna maji ya kunywa, sikumwambia karibu, nilifikia kulia. Yaani mchungaji, mimi nina shida. Nikaanza kuongea. Yaani unajua mchungaji, mimi wangu amsome mzuri tu. Ana masters kubwa, ana cheo kikubwa mchungaji, lakini kazi anayoifanya iendane na kazi yake. Kimshahara chenyewe mchungaji ni kidogo. Yaani nililia kama vile mchungaji sasa yeye ndiye amekuja kwa kazi hiyo. Basi mchungaji akaniambia, hivi huyu baba Karen mbona simjui? Nikamwambia mchungaji unamjua. Akasema leta picha yake. Nikamwambia tena mchungaji, nilikuwa na mpango nije nilete picha yake niweke pale madhabahuni, kila tukiomba Mungu asikie angalau atufungulie milango. Ile picha nikamletea, nilipomletea akaiangalia akasema kumbe ni baba Karen huyu naye mjua. Akasema, akachukua ile picha akaigusa, ilikuwa mwezi wa pili. Akasema kwanza
Mwaka gani? Mwezi wa pili mwaka gani?
Mwaka jana. Akashika ile picha akasema, sasa sikiliza nikwambie. Hii picha nilivyomwona huyu baba haitapita miezi 4 bila kupata kazi nzuri inayoendana na elimu yake. Hii kazi ambayo haiendani na elimu yake ataachana nayo, miezi 4 haitapita. Alipomaliza kusema lile neno nikasikia mimi kama nimepata furaha moyoni. Ile picha kanipa, nikamwambia mchungaji, nilikuwa na mpango niilete pale kanisani, lakini kwa vile umeshaiombea siipeleki tena, ngoja niirudishe nyumbani. Akasema imeshakuwa. Kweli nilipeleka picha, nikampigia simu mzee wakati yupo nilimpigia mume wangu. Nikamwambia mchungaji yuko hapa anakuombea. Nikamwambia alivyosema, akasema kweli, nikamwambia amesema miezi 4 haipiti. Lakini si sasa hivi mwezi wa pili, andika miezi 4 haipiti unapata kazi inayolingana na elimu yako. Akasema ngoja niombe Mungu, ngoja tuone. Nikamwambia sasa wewe pambana, kuna ingia kwenye mtandao, kila kazi inayotangazwa wewe apply. Mzee akaniambia sawa, nitafanya hivyo. Kiukweli ikafika mwezi wa tatu, mwanzoni mwanzoni kazi ikatangazwa. Akanipigia simu, mke wangu, kuna kazi imetangazwa lakini inataka mtu mzoefu miaka 10. Sasa mimi miaka 10 sina, tapata? Nikamwambia wewe ndio hiyo mchungaji aliyoisema kwamba utapata kazi nzuri ambayo itaendana na elimu yako. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo mzee wangu, hebu fanya mambo. Aka apply, akatuma maombi yake, CV zake zikatumwa. Nikarudi kumweleza mchungaji, akasema hii kazi ni ya kwake. Tukakaa ndani ya huo mwezi wa pili, mwezi wa tatu huo unaelekea mwezi wa tatu katikati, wakamtumia nanili barua ya wito kwenda kwenye interview. Wakaniambia tayari nimeshaitwa kwenye interview. Nikamwambia lakini wewe unakumbuka kama mnaga interview nayo kushinda? Kwa vile wamekuita hii kazi ni yetu. Tukampigia simu mchungaji, mchungaji ameitwa, sema Kumbe bado mnawaza hiyo kazi, mimi nategemea mnitumie taarifa ameshaanza kazi. Basi tukaendelea hivyo. Mwisho wa siku mzee wangu akaenda kwa ile interview akafanya, akarudi. Aliporudi nyumbani akaniambia interview nilivyojibu nimepambana, lakini kazi nataka mzoefu wa miaka mingapi? 10. Maana kile ni cheo kikubwa. Nikamwambia mchungaji alisema nzuri nzuri ndio ipi? Si ndio hii?
Yeah.
Basi tukaendelea kukaa tunasubiria. Mwisho wa siku mwezi wa tatu kaisha, mwezi wa nne akaniuliza, mbona muda unaenda waniiti? Nikamwambia mchungaji alisema miezi 4. Sasa hivi wa pili umeisha, wa tatu huu wa nne sasa ndo tuusubirie hauishi.
Yeah.
Huu wa tatu ndo inatakiwa majibu yatoke. Tukakaa, tukaendelea kukaa, mwisho wa siku tukaja tukapata msiba wa kusafiri kwenda kumpumzisha mama yetu. Tuliposafiri wakati huo taarifa ya msiba unatokea msiba, yani kuna kwenye zile interview zao walizozifanya kuna kakosa fulani kalitokea, wakawa wamemtafuta. Akaniambia, mama Kali naka kakosa aka ambako wamenitafutia, hii kazi sina. Nikamwambia hamna. Wewe hii kosa sikakutafuta kwenye WhatsApp na wewe mtafute. Alafu kakutafuta kwenye grupu, wewe mtafute inbox, muelezee atakuelewa. Akaniambia sawa nitafanya hivyo. Na kweli ilikuwaga usiku kama saa 3 naye akafanya hivyo, akamjibu. Alivyomjibu akamwambia sawa, nimekuelewa mkuu, samahani. Nikamwambia sasa unaona aliyekufanyisha interview anakuita mkuu, tayari hii kazi ni yako.
Yeah.
Tukakaa sasa kipindi kile tulivyopata taarifa ya msiba kwenda kumpumzisha mama yetu. Hiyo siku taarifa inatoka, yuko njiani tunaenda msibani, naye ndo anapewa taarifa kwamba unatakiwa kwenda interview ya pili.
Okay.
Ambayo ile interview ya pili ndo ya mwisho.
Yes.
Akampigia simu mchungaji akamwambia mchungaji, imekuwa hivi na tayari nimeshakata tiketi ya kwenda nyumbani, nafanyeje? Akamwambia mchungaji, ikiwezekana muombe kwanza kama watakubali kukusogeza mbele ili kwanza upumzishe mama urudi ukaendelee na hicho kipengele. Aliponipigia simu akamwambia mchungaji hivyo sema usikwame, fanya hivyo hivyo. Na kweli akamwandikia barua akamwambia naomba mnisogeze mbele kulingana nimepata changamoto ya msiba wa mamangu. Akamwambia sawa mkuu. Ilikuwa ripoti kwa ile interview siku ya Ijumaa, wakamuongeza akamwambia utakuja Jumanne.
Okay.
Akanirudia akasema wamenijibu, wamesema wamekubaliana na mimi. Nikasema tayari hiyo kazi ni yetu.
Yes.
Tukaenda kwenye msiba tukamaliza, tulivyorudi akawa ameenda pale akafanya tena interview ya pili. Wakamuuliza kila kitu, na watoto wangapi, umeoa, una nini, una ndoa, cheti cha ndoa nini. Nikamwambia sasa mpaka wanakuuliza hivyo kazi tayari.
Okay.
Alivyonipigia simu akanielezea, nikamwambia ili swala la kwenda kumwambia mchungaji tumshukuru Mungu imeshaisha hiyo.
Yeah.
Tulirudi, alirudi alivyofika tukaja kumwambia mchungaji, akasema hiyo imeisha, kikubwa subiri siku ya kwenda kuripoti.
Okay.
Hiyo siku alipotoka katika ile interview ya pili ndo wakamwambia, wakampa na mkataba wake hiyo siku.
Okay.
Wakamwambia nenda ujiandae uripoti kazini ndani ya wiki 2.
Okay.
Akasema wiki 2 nyingi hizo, ngoja niende hivi ni nani
Ni mapema tu.
Akaja kakaa ndani ya siku ile alivyopewa mkataba, akaja hapa ndo mchungaji akaiombea akasema kesho narudi tena kazini, maana hamna vya wiki 2, mimi hii siku 2 inanitosha.
Okay.
Akarudi akaripoti pale kazini. Nikawa nimemwahidi Mungu, Mungu ukifungua hili kuna shukurani yangu ambayo nitaileta mahali hapa.
Yeah.
Ili nimshukuru Mungu wa mahali hapa. Toka nimeingia madhabahu hii nimeona mambo makubwa sana ambayo naelezea machache, siwezi kuyamaliza yote.
Wow. Yes.
Na bado Mungu anaendelea kunipigania. Nawaambia kuna kitu kikubwa ambacho ametenda kwa leo.
Yeah.
Nitakiwekea stop kwa sababu sijapata ile shukurani ambayo nimeiahidi Mungu.
Okay.
Maana Mungu amenifungulia malango kiasi kwamba ametafuta pale ambako kumefungwa na kufuri zimetupwa.
Yeah.
Yeye kafungua bila kufuri.
Wow.
Yes.
Kafungua bila funguo.
Wow.
Yes.
Kuna kipindi mchungaji alifundisha akasema password ya mtu nani aijuae?
Yeah.
Nani ajuae password ya mtu ya maisha yake?
Yeah.
Kumbe mimi nikakuta anayejua password ya maisha yangu ni Epafra.
Yeah.
Mchungaji Kabelege ndo ambaye alikuwa anafungua za maisha yangu.
Yes.
Sasa hivi naishi maisha ya kibosi.
Yeah.
Ninakula nachotaka.
Wow.
Vile Mungu nilivyokuwa, ule mshahara ambao mume wangu alikuwa anapata yudomu ambao ulikatishwa kwa majaribu ambayo ameyapitia. Mungu amempa mara mbili yake.
Wow.
Duka ambalo nilipoteza sasa hivi ninalo.
Wow.
Kila kitu ninacho sasa hivi, naishi maisha ambayo ni ya kibosi kama ya mwanzo.
Wow.
Nilikuwaga nimeshafikia hatua ambayo ninakunywa uji naingia kitandani nalala. Lakini sasa hivi nakula ambacho nataka.
Wow.
Sasa najiuliza, Epafra mchungaji Kabelege nimpe nini katika maisha yangu? Maana ameomba maombi ambayo Mungu amesikia. Hakujali kipindi kipi nilikuhitaji hukunisikia. Hakuliwaza hilo. Yeye aliangalia mbele, aliwaza kutuokoa sisi. Kiukweli familia yangu tunamshukuru Mungu ambaye anamtumia Epafra mchungaji Kabelege. Anaendelea kumuinua sana na amemfanya msaada katika maisha yangu.
Wow.
Mpaka sasa hivi bado naendelea kutafuta ni zawadi gani ambayo tampa, maana mwingine mchungaji anaweza kainuliwa kutumika lakini asifanye ipaswavyo. Lakini huyu mchungaji anatumika. Mungu kwanza kampa vyote, kampa elimu zote, kampa kutambua wakati gani ni nyakati gani, vyote anavyo. Anaweza kakusaidia kutumia neno la Mungu, kutumia yaani anasaidia matendo yote huyu mchungaji. Kiukweli nimemuona kama ndugu katika familia yangu.
Wow.
Yaani sijui nikianza kuelezea hapa kutakucha kwa matendo ambayo Epafra mchungaji Kabelege ameyafanya katika familia yangu.
Wow.
Mimi nawasihi wote wanaonisikia katika hii sauti ya jioni njema, mfuatilieni, endeleeni kuomba Mungu, Mungu naye atatenda.
Wow.
Ila kikubwa zaidi, unapoahidi Mungu, tenda, timiza.
Timiza.
Majaribu yatakuogopa. Lakini ukificha kama mimi ukakwepa, ndo kama hivyo tumepigwa, lakini tumekutana na mwenye password zetu kashatufungulia, akatuambia nendeni mkatoe, mkaweke password 1 2 3, maisha yafunguke.
Wow.
Na sasa hivi maisha yangu yamefungua kupitia mchungaji wangu Epafra mchungaji Kabelege.
Wow.
Yaani mimi ushuhuda wangu ndo huu katika jioni ya leo.
Glory to God.
Glory to God.
Hongera sana Mama Karen.
Asante.
Na pole sana kwa yote.
Asante.
Pole kwa kuitwa jini.
Asante. Sasa hivi naitwa Malikia.
Unaitwa Malikia, wow.
Ndio.
Madam Abi, Una lipi la kusema kuwaambia watu ambao wanatutazama na kusikiliza katika kipindi chetu hiki?
Abe. Kwanza wakati Mama Karen anaendelea kuelezea hii story, ni kama vile nilikuwa nauona moyo wako Seti, vile unatamani upate mke kama Mama Karen. Nikasema hapa mtumishi wa Mungu si anatamani mwanamke ambaye anapambana, hataki kusikia mume wake amefanyiwa chochote. Unakumbuka yule aliyecharaza viboko? Nikasema wa. Mama Karen, story yako is very amazing, fantastic, inavutia. Mungu akubariki sana. Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kwako. Kwanza sijapata bado neema ya kuingia kwenye ndoa. Ila wewe umenifundisha hapa, kumbe natakiwa kufight for my man. Yaani lazima nipambane kwa ajili ya mume wangu. Pamoja na vita zote hizo, lakini bado umesimama kama mke mzuri kwa mume wako. Mungu akubariki. Mimi nimejifunza hicho kitu kikubwa sana sana na nimekichukua. Na Mungu anipe hiyo neema ya ndoa kama aliyokupa wewe. Amina.
Atakupa.
Amen. Nimepokea kwa kupitia kinywa chako. Mungu akubariki sana sana. Na nikupe pole kwa yale uliyoyapitia wakati unatukanwa, unasema mpaka umefika hatua kupigana, kuchambuliwa, familia, hakuna aliyekuwa upande wako. Ni nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu sana kwako, lakini bado uliendelea kusimama. Nikwambie tu, kusimama ambako ulisimama kwa wewe ulikuwa unatazama kama ulikuwa una kiu yako, matamanio yako ilikuwa ni kuolewa ndoa moja tu. Kwa hiyo ulikuwa unaona kama ni ndoa moja, ila nikwambie tu ilikuwa ni kusudi. Ni kusudi kubwa sana. Mungu alikusaidia kusimama. Watu wanakuaga wengi ambao wanakuwa na hiyo misimamo, lakini inafika hatua changamoto zinawazidi, wanashindwa, wanatoka nje ya misimamo. Ila Mungu alikusaidia kusimama kwenye msimamo wako kwa sababu hilo lilikuwa ni kusudi. Mungu alitaka uwe funguo kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ndoa nyingine. Wapo watu wanapitia kwenye changamoto.
Na ndio maana leo upo kwenye kipindi cha Life and Journey ili kuwaelezea watu. Kuna mtu yupo anapitia changamoto kwenye ndoa yake na mume wake kama hizi ambazo wewe unazipitia, ila haelewi, anasikia kukata tamaa. Lakini kwambie story yako siku ya leo imemfanya yule mtu kule ambaye anatusikiliza sasa hivi aponwe na ajue nini cha kufanya na asimame kwenye nafasi yake. Wewe ni mwanamke ambaye ulisimama kwenye nafasi yako kwa mume wako. Mungu akubariki sana dada Renata, hongera sana kwa ushindi. Wewe ni mshindi. Mtumishi wa Mungu Seti, mimi hiko ndo ninachokiona kwa dada yetu mzuri, dada Renata.
Yeah, Mungu amefanya jambo jipya ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Hiyo neno limetimia kwa Mama Karen. Yeah, pendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, tunakupenda sana na tunashukuru sana kwa kuwa na sisi toka mwanzo mpaka sasa, na tunaamini pia kuna kitu tumejifunza kutoka kwa mama yetu huyu, hasa kwa binti na mama. Kuna kitu tumejifunza, lakini pia tunakukaribisha sana mahali hapa kanisani. Karibu uje kutana na huyu mtumishi ambaye Mama Karen anawaza anamtafutia zawadi hajaipata mpaka sasa hivi. Ya, lakini sio kwamba useme anajiinua anamtukuza mchungaji, hapana, lakini ni kuheshimu kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wa Mungu Pastor Epafra Kaberege.
Yes.
Karibu sana katika kanisa la Utimilifu wa Kristo. Upendo upo wa kutosha, sisi ni wamoja na katika umoja hatutazuirika. Utukufu na heshima vyote ni kwa Yesu Kristo. Amen. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Amen.
Amen.